Inaonekana kuna kile ambacho anafanya, kuna ile njia amepitia yenye sisi kama Kenyans hatuko ready kufollow, hatuko ready kupay the price.
Amen.
Hatuko ready kupay the price. Kuna kitu Christina Shusho amelipia price yenye sisi wote tunamtamani aje katika show zetu, lakini sisi wa Kenya tunataka tu tuketi, tutoe wimbo moja, tutoe wengine next year, lakini consistency.
Praise. Aha.
Ukiangalia Shusho tangu 20 what huko 2009 tangu wimbo wake wa kwanza amekuwa consistent, consistent, consistent.
Amekuwepo.
Yeah, so naweza sema Kenyans tukue tu consistent.
Una, ya. Kuna swali hapa nimekumbuka, hawa wasanii wote wa Kenya wa gospel.
Yeah.
Tuko na pale chairman wa gospel Ringtone, tuko na wasanii wengi sana. Wewe unatambuanga msanii yupi wa gospel?
Yule akiingia pale una feel yenyewe the spirit is checking.
Ah, mi napenda sana Evelyn Wanjiru.
Wow. Hata si Guardian Angel.
Anani inspire na, my God, Guardian pia anani bless zaidi juu napenda sana
Guardian Angel. Ringtone.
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 Ringtone, tuseme Bwana mbariki.
Tuseme nini?
Mungu no.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto.
Kwa hiyo
Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi? Tuko hapa maeneo ya Fema Awards na leo tunafanya ile kitu. By the way, tuko na nani?
kama kawaida, wapenzi watazamaji, mwanahabari John hapa ndani ya Kenya Update News, na ukitazama hapa tunaye mwanadada ambaye bila shaka amebobea. Hebu tujue, licha na kwamba amebobea katika urembo, upishi wa urembo, je, amebobea wapi kwingine? Hapa ndani ya Kenya Update News, Fagilia TV, Nairobi Gossip, bila kuwasahau tuko ndani ya show. Mambo vipi?
Mambo freshi, asante for having me.
Wow, unaitwa nani?
Naitwa Diadem Mwesh.
Aha.
Diadem ni Diadem.
Diadem Mwesh.
Diadem Mwesh. Alafu Mwesh ni short form ya Mwende. Yeah, Mwende, yes.
Oh, Mwende Ukambani
Si Muheshi.
Watu wametoka Ukambani hapa, mnatu confuse.
Justina.
Unajua
Bas, Justina.
jamu pale.
Yes.
Hebu tuambie, unafanya gospel industry.
Yes.
Urban na
Yes. So yangu ni inaitwa contemporary gospel. Iko na moves hapa na pale.
Guza guza kiasi tu.
But pia ndani ndani kuna wash, iko slow kidogo. Nachanganya both of them. Nachanganya beat, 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 upbeat na pia urban gospel. Yeah.
Unajua watazamaji wengi pale watakuangalia waseme, wow, udem ni mrembo, mbona anafanya gospel? Kwani kuna nini kwa Mungu?
Ah, siri ni Yesu.
Aha.
Najua watu wengi wanasema hivi, but for sure, the secret to doing anything ni God. Kwa sababu bila God sasa who are we? Kuamka hata kusimama hapa mimi hii pumzi ninayopumua Bwana akatupa.
Ah.
Sasa wacha na sisi tumrudishie shukrani kwa kumwambia anaweza, tumpe sifa zote maana anastahili.
Aha. Aha.
So ni God na pia just being able to sanity. I think kitu watu appreciate ni sanity. Kwanza 2023 vile inaisha, a lot of people have gone through stuff. But right now standing here I can say niko na I'm sane, like najua what to do in the next year, nimejipanga vizuri. So kukua able kukua sane, sanity, nashukuru God sana.
Ya, tukikuangalia hapa hivi tunaweza ona yani umeshinda, we ni mshindi.
Zawadi,
Bless you.
song of the year.
Song of the year.
Wimbo ilikuwa ni gani?
Ah, it is Song of the Year award imeenda kwa Nataka Nikujue. The song is called Nataka Nikujue.
Unaweza tuimbia kidogo, tunataka nikujue. Hey.
Nataka nikujue zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya akili yangu. Nataka nikuelewe zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya akili yangu.
Wow, bro, itabidi wakoke, unasikia?
Hiyo ndio chorus.
Mimi nimeokoka pia.
Alafu noma sana nakuambia.
Karibu nikuombee sahi.
Niombee niwekele.
Unaenda na sweat nini? Anyway, that's good. Unafanya kazi poa sana.
Asante sana.
Tuna appreciate sana. Wakenya wana appreciate sana pale.
Nashukuru sana sana.
Hebu tuambie, kwa sababu Kenyan industry ya gospel watu wengi wanalia, hamna pesa, mmesota, mnajificha kwa God tu. Hebu mtuambie.
Oh, pesa inaweza wanaweza sema ni adimu, lakini mi husema kuna vile unaweza ongelesha producer wako ufanye installments, lipa pole pole, si lazima ulipe 200,000.
Si Safaricom peke yake.
Hey, si lazima ulipe 200,000 ndio utoe video noma. Na siku hizi kuna simu poa.
Aha.
Imagine ukianza na simu yako tu kwa nyumba na uko na gift, hiyo gift itaenda mbele.
Unaweka TikTok.
Unaweka TikTok.
Mimi naona na kulipia audio.
Hey, TikTok.
Unaweka worship yako hapo baridi, unaabudu Mungu katika roho na kweli, na watu wakiona hivyo wanaanza sasa kukutafuta wewe.
Aha. Tukianza.
So unaweza sema pesa isikuwe ati ndio issue. Kama unaweza ongea na mtu akufanyie producer ama videographer akufanyie kwa kiwango kidogo sawa, lakini kama una simu jamani, Tumia simu yako.
Aha.
Ya, unajua umenikumbusha pale hivyo kuna ngoma ina trade pale ya Shusha Nyavu.
Shusha nyavu.
Ya.
Ah.
So kuna wasanii pale hivyo wamekuwa yani kama wako against, wanasema msanii wa TZ hapaswi kuja kuperform Kenya. So wewe una support ama unapinga?
Hii sinalingana na mali talent ya Kenya iko, sababu ukiangalia Kenya wanapenda sana vitu high class, unaona. Ukiangalia mwimbaji kama Christina Shusho ameenea kabisa katika uimbaji wa gospel, ya? Na sisi kama uprising stars, uprising musicians, ndio tunataka tufike hiyo level sasa that hatutakuwa tuna import waimbaji wengine kutoka countries zingine kama Nigeria, South Africa na Tanzania. Sisi wenyewe sisi ndio tutakuwa tunatafutwa, sisi wenyewe ndio tutakuwa tunaingia kwa hizo madhabahu, kwa hizo kanisa na kwa hizo shows tunaitwa tuabudu na watu. So sipingi kabisa, anibariki zaidi zaidi na pia na look up to her. So kama talent Kenya kunayo imefikia huyo, so ni mbona tukatae kuita mtu kama mtu wa Kenya? But sasa inaonekana kuna kile ambacho anafanya, kuna ile njia amepitia yenye sisi kama Kenyans hatuko ready kufollow, hatuko ready kupay the price.
Amen.
Hatuko ready kupay the price. Kuna kitu Christina Shusho amelipia price yenye sisi wote tunamtamani aje katika show zetu, lakini sisi wa Kenya tunataka tu tuketi, tutoe wimbo moja, tutoe wengine next year, lakini consistency.
Praise. Aha.
Ukiangalia Shusho tangu 20 what huko 2009 tangu wimbo wake wa kwanza amekuwa consistent, consistent, consistent.
Amekuwepo.
Yeah, so naweza sema Kenyans tukue tu consistent.
Ya. Kuna swali hapa nimekumbuka, hawa wasanii wote wa Kenya wa gospel.
Yeah.
Tuko na pale chairman wa gospel Ringtone, tuko na wasanii wengi sana. Wewe unatambuanga msanii yupi wa gospel?
Yule akiingia pale una feel yenyewe the spirit is checking.
Ah, mi napenda sana Evelyn Wanjiru.
Wow. Hata si Guardian Angel.
Anani inspire na, my God, Guardian pia anani bless zaidi juu napenda sana Ringtone, tuseme Bwana mbariki.
Guardian Angel. Ringtone. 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 Tuseme nini?
Mungu no, Mungu ambariki na pia endelee tu kuminister, but umeniuliza mimi personally.
Wow. Aendele. Personally.
Ya.
So Evelyn, Guardian, kina Kestin, Edith wananibariki sana sana sana
Wow. Wanafanya kitu safi sana pale.
Tuko na msanii pale ana trade anaitwa Justina Syokau.
sana sana.
Tuzame pale Ukambani UK.
Ah, naona shatoa song 2024. Yes.
Utasemaje kuhusu wimbo wenyewe?
Mi naona amejitabiria na hata mimi kama Mwesh naanza kujitabiria. Just ngoja Justina peke yake abarikiwe na mi niko nasema na alisema nini? Unajua Wakenya wamezoea ai asiprofesai kuhusu mwaka wa 2024. Aya, watu wamekataa, lakini yeye nimeona she's knowledgeable. That's why unajua ukisema inatendeka. It is by saying something, kama God alisema let there be. So Justina kwa werevu wake na watu kusema ni kutafuta likes na kutafuta na makiki, yeye anajua vizuri sana what she wants for 2024.
Hizo, aha.
So ndio maana ana prophesy.
So umesema anatafuta likes pale kwa mtandao.
Hapana, tafuti. Ni Wakenya wanasema, vile watu wengine wanasema, lakini mimi nasema amejitabiria mwaka wake wa 2024.
Vile watu wanasema
So mimi nitakaa pia mimi niandike pia mimi 2024 nataka milango ifunguke, niinuliwe juu na nieneze injili.
we ni gospel artist na ni minister at the same time.
Yes.
Kuna wasanii ambao walikuwa wanaimba kitambo na wakatoka kwa gospel industry. Ni nani mmoja yule tu na feelingi tu huyu akirudi kwa gospel industry na kuambia mambo itachemka?
Ni nani? Hey.
Kina Bahati ama
Tunaye Bahati, tunaye Khaligraph Jones,
Ehe.
Willy Pozee?
tunaye Pozee, tunaye wengi sana.
Oh, Pozee. Aki wote naweza taka warudi. Juu ni nini God aliwafanyia wakaanza kuimba secular ama hiyo nini songs zingine. There's still a chance. There's still a chance.
There's still a chance.
So wote wenye wote mmetaja wako na chance ya kurudi
Aha.
Ya,
Wow.
kwa God.
ukiwa pale gospel unaweza taka kufanya collab na pia msanii
Yeah.
Tuseme anafanya secular.
Nifanye
collab.
We ni msanii ambao unafanya gospel minister.
msanii wa gospel, nifanye collab na
Mtu kama Willy Pozee in short.
Kuna yule wa secular kama Pozee
bado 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 bado.
akisema basi nataka kutoa kama Khaligraph Jones anaimbanga wimbo zingine za worship pale, unaweza taka maybe kuwa mojawapo wa wale wanaimba, ama aseme kuja tufanye kitu ya gospel peke yake.
Bado kwanza nitaketi kwanza, najua ni jina kubwa ndio, lakini kuna vile mtu na mtu wana connect. Nitaketi kwanza nione kama kwanza tuna connect, ndio nijue kama tutatoa collab. Juu huwezi enda tu juu amekuita na ni celeb unaanza kutoa wimbo na yeye. So mi kwanza nitaangalia ni nani, Na niangalie profile yake, alafu kisha tutaona. Yeah, sitakimbilia tu juu ni jina kubwa.
Lakini unaweza kubali.
Hapana.
We noma sana.
Ati Pozze akuje.
Akwambie basi mimi nataka kutoka hii side nikuje hii na ninaanza na wewe.
Anaanza na mimi.
Eh.
Hey. Sijui tuita press conference kwanza.
Mweke wazi.
Mweke wazi niseme sasa ameamua na atubu mbele ya watu. Jua watu waliokuwa wanaimbia gospel bado wanamhold accountable. Venye alirudi pia alitoka publicly, arudi pia publicly.
Arudi ya public aseme amerudi.
Amesema amerudi na anamtambua Bwana.
Wow, noma. Turudi Fame Awards, umeweza kusaidiwa Song of the umeweza kuwa mshindi Song of the Year.
Turudi. Yeah.
Na hebu tuambie umeachia ngoma ngapi hii mwaka? Na je, next year resolution ni gani ama ni kupewa zawadi na kulala?
Yeah. Nakwambia mi mwenyewe consistency imekuwa kidogo imenitatiza kwa sababu nilikuwa na break kidogo, personal issue.
Aha.
Lakini huu mwaka sasa ujao nina EP love, EP ya love songs.
Utatuita tukuje.
Nitawaita mkuje tuimbe pamoja, tumsifu God pamoja.
Aha.
So next year niko na EP album na release, niko na some cover songs nina release pia, na pia kuna original songs na release pia. So watu wako on the lookout kuona Diadem Mwesh na God
Sisi Aha.
Ya tukimaliza hapa hivi luku imekubali mazee.
atapraisiwa.
Unajua nilipokuwa nasema yeye ametoka huko UK, huko ni Ukambani, nilikuwa nangojea nione nguo ambayo amevalia ni ile ya rangi.
Ile
Rangi ni hii, rangi ni hiyo,
Ya yellow.
leo nimeamua nifiche nini?
yellow yellow. Eh,
Ufiche white.
Nifiche white.
eh,
Ninacheza, but mimi proudly UK, proudly Kamba, but I'm married to a Luhya, so technically
eh, eh, eh.
Hallelujah.
mi ni Mluhya.
Already you are married.
Wa
Oh, wow. Ladies and gentlemen, tumeshukuru tu sana yani.
sawa basi. You are doing a great job.
Thank you so much.
Na God expand your territories in Jesus' name.
Asante. Amen. Amen.
Amen.
Thank you so much.
Wow.